HEZBOLLAH imerusha msururu wa makombora kuelekea kaskazini mwa Israeli usiku wa kuamkia leo, huku wanajeshi wa Israeli wakiwa katika hali ya tahadhari ya shambulio la kulipiza kisasi kutoka kwa Iran na washirika wake kufuatia mauaji ya kiongozi mkuu wa Hamas mwezi uliopita. Milio ya roketi kuelekea Israel na wanamgambo wa HEZBOLLAH wanaoungwa mkono na Iran kusini mwa Lebanon imekuwa tukio la karibu kila siku tangu kuzuka kwa vita huko Gaza, huku hofu ikiongezeka juu ya uwezekano wa shambulio la Iran ambalo linaweza kuongezeka na kuwa mzozo mkubwa zaidi wa kikanda. Katika taarifa yake, kundi hilo limesema kuwa makombora hayo ya punde zaidi yamefyatuliwa ikiwa ni kuunga mkono watu wa Palestina huko Gaza na kulipiza kisasi kwa mashambulio ya Israel kusini mwa Lebanon. Haya yanajiri baada ya shirika la habari la taifa la Lebanon kuripoti kuwa shambulizi la Israel katika mji wa Maarub kusini mwa Lebanon lilijeruhi watu 12 wakiwemo watoto 6. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema takriban roketi 30 zilirushwa kutoka Lebanon na kuongeza kuwa baadhi zilianguka katika maeneo ya wazi na hakuna majeraha yaliyoripotiwa. Mapema siku ya Jumapili, IDF ilisema maagizo yake kwa umma hayajabadilika, huku kukiwa na uwezekano wa majibu ya kijeshi kutoka kwa vikosi vya Iran kwa mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh huko Teheran mnamo Julai 31. Msemaji wa jeshi la Israel Daniel Hagari alisema IDF na taasisi za usalama hufuatilia maadui zao na maendeleo ya Mashariki ya Kati kwa kutilia mkazo Iran na HEZBOLLAH na kutathmini hali kila mara. Amesema vikosi vya IDF vimetumwa na kutayarishwa kwa utayari wa hali ya juu na kwamba ikihitajika kubadili maagizo watautaarifu umma kuhusu hilo kupitia ujumbe kwenye channel rasmi. Taarifa kutoka vyanzo viwili vya usalama vimesema kuwa ujasusi wa Israel ulitathmini na kubaini vikosi vya Iran kuwa vinaweza kupanga shambulio ndani ya siku chache hata kabla ya mazungumzo ya makubaliano ya kubadilishana mateka mnamo Agasti 15. Chanzo cha habari kuhusu maelezo hayo kimesema kwamba hali bado ni tete na mjadala wa ndani nchini Iran unaendelea ili kuona kama inawezekana maamuzi ya Iran kubadilika. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.